A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi. Happy Mashujaa Day. Leo ni siku ya mashujaa. Sijui shujaa wako ni nani. Leo mimi nachagua mamangu ndiyo shujaa. Mamangu ndiyo shujaa wangu bana. Mamangu alinilea, mamangu amenilinda, amenichunga. Huyo ni shujaa wangu. Sijui shujaa wako ni nani, lakini tuna mashujaa wengi sana hapa nchini na leo ni siku ya kukumbuka mashujaa. Tuna mashujaa ambao walipigania uhuru wetu, kuna mashujaa ambao wako sasa hivi. Na hata jana tulimzika shujaa na mtoto wa shujaa. Yes, karibu sana mtazamaji and happy Mashujaa Day. It is very good to acknowledge that today is Mashujaa Day. Kwenye studio niko na Kimotho.
Yeah.
Yes, ni mashujaa.
Mm.
Unajua kuna ka notion kale ni kama ufala ku celebrate public holidays.
Mm. Yeah.
Ni kama kaufala fulani. Ati hauwezi enda hata pale kukaa pale kwa, unajua penye kule kwenyu kwa DC, ACC, uende usherehekee.
Mm. Mm. Mm.
Kama leo mimi lazima niende kule kwetu Bahati.
Mm.
Lazima niende pale nikae chini, na leo inafanyiwa Ahero Stadium.
Ahero, yeah.
So pale lazima niende leo kama Mkenya mzalendo.
Mm. Yes.
Yes.
Unajua kuna ile utamu ilikuwa ya hizi holidays. I don't know the spark mahali ilienda, but inajua inakuwa very good celebration.
Yes. Yes.
So it maybe needs just to be, they need now to find out a way ya vile inaweza rudi, kwa sababu kuna wakati ilikuwa na utamu wake mzuri sana. I don't know mahali ilienda.
Yeah. Siku ya Moi.
Yes, ilikuwa na utamu.
Bendera kwa kila duka.
Yes.
Kunawekwa bendera kwa kila duka.
Yeah.
Haufungui duka. Okay, it was a dictatorship, lakini palikuwa na kautamu fulani.
Yes. Exactly.
Hata tukiwa wadogo manze tunajua leo ni Jamhuri Day, leo ni Kenyatta Day.
Yeah. Kwa Jamhuri Kenyatta Day, hizo yes, exactly.
Ndio hii sasa ya leo, Kenyatta Day ndio Mashujaa Day.
Yes.
Wow.
Yeah.
So karibu sana mtazamaji, na samahani tumeanza tumechelewa kidogo, lakini masaibu tu hayakosi. Masaibu hayakosi, hayo tu yasemi hapa, lakini it is anyway. Ni ombi, tumefanya maombi na Kimotho leo asubuhi. Kuna tatizo imetokea mahali and we have prayed to God. Nikikukaribisha sana mtazamaji kwenye kipindi cha Nuru ya Asubuhi, na kama kawaida hatuanzi kipindi chetu kabla hatujamuuliza Mwenyezi Mungu atujalie haya mambo matatu: atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha, na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, takuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili wewe ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Quote for the day. Not quote, a verse for the day. And the verse of the day today comes from our focus this week is desiring change. Now, the Bible says in the book of 2 Peter 2 and 9, 2 Peter 2 and 9, that the Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. Instead, he is patient with you, not waiting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Umenipata? Tutaileta pale kwa kifo. Mungu ni kama huwa hafurahishwi na kifo cha mtenda dhambi. Na ndiposa Mungu ako na uvumilivu, anatuvumilia. The wish, I think the nature of God ni sisi wote twende mbinguni. Na ndiposa yeye hutuvumilia. Anakuwa mvumilivu kwa mambo ambayo tunayatenda. Akizidi kutupatia nafasi ya ati kwamba tutaweza kutubu na kukiri dhambi zetu ili tuishi kwa kadri na maisha yake, maisha ambayo anapenda sisi tuishi. Kumbuka kule mbinguni kuna kitu mimi hujua, kuna taji. Kuna taji ambazo tutapatiwa. So watu wote watu wataenda mbinguni. Hata yule mwenye aliokoka leo na akakufa kesho ataenda mbinguni. Lakini taji ndio zitakuwa tofauti. So Mungu ni mvumilivu kwetu, anatamani sisi wote twende turithi ufalme wa mbinguni.
Na ndiposa he is patient. Biblia inatuambia the Lord is not slow in keeping his promise. Umenipata? As some understand slowness. Instead, he is patient with you, not waiting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Yani anatupea nafasi every day. Ukikaa, jua ni Mungu amekupatia nafasi, hataki uende, anataka tu time utubu. He is that patient. Utubu ndio usiwahi kuwa na any regret. That's the verse of the day. Let's give God all the glory and honor. Yes, sasa tuende kwenye haya mambo ya dunia na tuko kwenye magazeti, na niseme ya kwamba gazeti limeletwa kwako na kuna shirika moja ambalo lilisema litatununulia gazeti and we are so happy about it. Mirugi Kariuki Advocates. Yeah, Mirugi Kariuki Advocates ni shirika ambalo ni advocate, it's an advocate, itago ni kampuni ama ni
Wanasheria.
wanasheria hawa. Ukiwa na mambo yote legal advice, ungetaka any legal advice, Mirugi Kariuki wako pale, na iko chini ya uongozi wa jamaa mmoja rafiki yetu sana naitwa Wakili Karanja, Lawrence Karanja. Wakili Lawrence Karanja wengi wanamjua kwani aliwania kiti cha seneta Nakuru, na ni jamaa ambaye ametumika sana kwa kutetea. Tuliona pale War Memorial alikuwa frontline. Kuna shamba fulani kule Njoro ambayo ilikuwa inatembea, lakini wale watu wa Njoro wanamjua kwa sababu alisimama kidete yeye binafsi, na bado anawania kiti cha seneta hapa Nakuru County. Last time alikuwa namba 2. Haya, tunamuombea Mwenyezi Mungu amsaidie. So hao ndio wamesponsor kipindi hiki cha leo cha magazeti. Na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Na mimi niko na gazeti la Standard.
Na kwenye gazeti la The Daily Nation ninaona pale tumepewa ni mambo ya Raila Amolo Odinga, marehemu hayati. Sijui kama umejua kuna hayati na marehemu na mwenda zake. Hiyo ni lazima uangalie. Sasa hii ni hayati. Ukiangalia mambo ya hayati, sana sana hayati anatumia ndege sana hata kwa kusafiri, hata akiwa ameaga dunia. Alafu ni day scholar pale kwa mochari. Na si mochari, hayati hupelekwa home. Leave funeral home. So lazima ujue wewe uko wapi, kwa sababu pia pana marehemu. Marehemu pia ana zake. Marehemu hupelekwa mochari. Mochari.
Eh.
Na sasa kuna ule wa mwisho mwenda zake. Ule hata ateremshwi na ile lift clean, ile clean. Yeye ni wanaume wanaingia ndani. Geuza kichwa iangalie gate.
Leta.
Teremsha sasa mwili, geuza hivi. So hapa tunaona hayati Raila Amolo Odinga, a man who steered the country political scene for over 4 decades, emerging the runners up in the last 4 of his 5 presidential runs, was accorded a 17-gun salute by the military during a state funeral that brought the curtain down on the dramatic life of the veteran opposition politician.
Eh.
Hadithi hii full coverage of on page 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 22, 23, 24 and 25.
Mm.
So leo tunaongea mambo ya Raila kwa sababu hizo pages zote ziko na mambo ya Raila, na tunajua ni baba.
Mm. Yes. Mm.
Huyu jamaa alikuwa baba, na akiitwa baba si kwamba watu wanamwabudu, lakini ni kwa sababu yeye ni mlezi wa wengi.
Mm. Mm.
Ingawaje tunaweza kuwa tunasema kulingana na maoni yetu, tunaweza sema ya kwamba baba hatujaona yule mwenye alisema ni huyu, lakini wanafunzi wengi akiwemo rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alikiri ni kwamba ametoa ulezi wake kisiasa, ameutoa kwa Raila Amolo Odinga.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ni mtu, ni jamaa, imagine for 4 times Unakuwa namba 2.
Yeah.
Na zingine pana rumors ya kwamba ni kupokonywa. Na bado akaenda akajiapisha. In fact, hata president jana alisema anazika people's president.
People's president.
Ni kama kuna kitu aliadmit. Tunazika the people's president.
Yeah.
And mazishi ya Raila, niseme ukweli, ni kama ilipita kiwango chata cha marais.
Yeah.
Kuanzia kule alizikwa, alifariki, alibebwa na ndege ya kijeshi ya India.
Yeah. Ya kijeshi. Yeah.
Alafu akakuja pale, alipewa salute gile 17.
17.
The reason why 17, sasa wacha niingie kwa military kidogo nikufunze. Rais mstaafu yeye hupatiwa 19. Rais mstaafu. Lakini rais mwenye ako kwenye kiti akaaga dunia, God forbid, atapewa 21.
Yeah.
Lakini huyu kwa sababu si rais na hakuwa rais, alipewa 17.
Yeah.
Na hiyo ni heshima kubwa sana.
Yes.
Ati ni majeshi, hata kwenye picha ya kwanza tunaona ni jeneza lake likitolewa sasa ile bendera ndio literemshwe na majeshi, purely military.
Yeah. Yes.
That was a great honor that was accorded to Raila Amolo Odinga.
Yes.
Yes.
Na unajua pia gazeti la Standard linaangazia because for the last in other days tumekuwa tukisoma story yake, na ninaona hapo wameandika "Our shujaa always." And actually unajua wakati unapita pita pale mtaa mtaa unaweza sikia gumzo ambao watu wako nayo. Unfortunately, so many people, this is the time ambao wana realize who Raila was.
Yes.
So many people, especially in a certain region, I don't want to mention, they have walikuwa tu ile tu ile negativity notion, but finally sasa watu wamekuja kurealize kumbe alikuwa na certain impact ambayo alikuwa nayo. That's why unaangalia hata nini gazeti imekuwa likiangazia story yake, because every day kuna a lot of pages na story yake ambayo iko pale, na kwa sababu inamaanisha kuna ile impact ambayo alikuwa nayo pale. Then kuna one of his friend ambayo he also had to come for his burial, the former president of Nigeria. And to him alikuwa anasema he is a personal friend. Na actually kuna kitabu pia that is the former president wa Nigeria ameandika ambayo inahusu maisha ya Raila Amolo Odinga na as a Africanism. So ukiangalia ni mtu ambaye pia impact yake ilikuwa to our nation, but sana sana pia kumbe outside the nation in the African na pia even outside Africa pia alikuwa na ule same, because tuliona pia other dignitaries from other nations pia wakiweza kutoa that is rambi rambi zao ambazo that is zilikuwa pale. Na nikiangalia gazeti la Standard, ninaangalia hapa that is kuna zile quotes ambazo zinakuwa zimeandikwa. Kuna the grandchild ambaye ako hapa, pia kuna that is Mama Ida pia that is aliweza kuandika nini yake hapa, na that is vile ambavyo imequotiwa na inasema, "Raila was not just an engineer, he was a political engineer. As his wife, I learned not to inherit his political enemies." Actually she said this, alikuwa anasema ya kwamba Raila mnaweza kuwa maadui na yeye leo, kesho mnakuwa na rafiki.
Yes.
So yeye mwenyewe akasema she had now to distance herself from that. Akasema wache marafiki zake wakuwa marafiki zake, wacha maadui zake wakuwa maadui zake, because if at all mnaweza kuwa that is mna contest against him, na unakumbuka zile cheche za maneno ambazo zilikuwa zikiongelewa hiyo wakati during the campaign period, then baadaye mnakuja mnafanya handshake na yeye, na pia kunakuwa na broad based government ambayo alikuwa nayo pale. Then the other time pia alikuwa pia na serikali ya nusu mkate.
Yes.
Despite of everything ambayo ilikuwa imefanyika, yeye hiyo maneno anaachaga nayo, anakuja sasa tunaanza another new thing. So I think that character, nafikiria so many politicians wanafaa wa emulate that character, and also sisi kama voter, because unakuta sisi kama voter tunaichukulia grudge zaidi, yani hadi nikikuona tu hivi, kwa sababu najua uko wewe uko kwa mrengo fulani, hata salamu siwezi taka kukusalimia, ila hali huyu na venye huwa tunajua venye ile cheche ya matusi na yale mambo mengine ambayo amekuwa akifanyiwa na hadi na mambo mengine, but yeye finally mnakaa chini na yeye na hiyo maneno inakuja.
Yes. Tunaweka grudge. Yes. Imagine.
Ati mnakaa na mna hata mnajiunda mtengeneze coalition. I think that's something unique that most Kenyans couldn't realize.
Yeah.
I'm sorry we've realized it after Raila ameenda. I know we bandikad him very many words like tamaa.
Yeah. Yes.
Tulisema huyu jamani wa tamaa, tukasema ni kitu amepewa.
Yeah.
And if you can remember, wakati wa ile nini yake, memorial service yake, ukikumbuka yule mchungaji hadi alishikwa na hasira ya kiroho na akakemea sana mambo ya uporaji wa pesa, corruption, na akataja Raila akiwa kama mtu mwenye haku influence political move zake na pesa.
Yeah. Corruption. Yeah.
By the way, Raila hana hiyo legacy ya kumwaga pesa.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Yani nini yake ilikuwa inborn.
Yes.
Haku move watu na do.
Yes.
Kama ni pesa ilitumika kwake ni kulipa watu, siku influence watu.
Ah, no, hakuna handouts.
I even salute his followers.
Yes.
And this I quote the Luo community. They followed him without, by the way, hata wengine hawamjui, but they were there.
Yes. Yeah. Yes.
I'm that lucky person, niko na msichana kwa nyumba ambaye ni wa hizi sector. We had to give him a nafasi tu kwa nyumba tu, tulikuwa tunamu excuse. She was mourning. Alikuwa na mourn baba. Umenipata? That lady who don't talk politics in my house, but she was mourning baba.
Yes. Yeah.
He had that, alikuwa na true followers. Si influence ya pesa. I love what the preacher alihubiri hapo.
No, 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 no. Yes. Yeah.
The man lying here, huyu hakuwa na influence pesa, and he's a preach.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah, he's a priest.
Yes.
That means hata kwa church haku influence na pesa.
Mm-mm.
Maybe alitoa the normal nini sadaka, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Wow.
Hata si normal sadaka. Do you know amechangia sana kutengeneza makanisa, na alikuwa anasema isitangazwe na isisemwe.
But si ile ya wow.
That is what was his character. Ukiangalia hata kuna ule retired bishop wa Catholic walikuwa marafiki na yeye sana. And actually alikuwa anasema ya kwamba kwa ile 1982 wakati kulikuwa na kuu, wakati alikuwa yeye ndiye mwenyewe alimficha, ndio aweze
Alimficha mpaka akamvaisha kola. Akatoka mpaka nchini akaenda. That's friendship.
And yes.
Unavisha mtu mpaka kola, umtoe shimo.
And a priest cannot do that if you don't have a good heart, because kuna ile connection pia ya Mungu kwake.
It is true.
So ukiangalia alifanya mambo mengi sana, amesponsor watu wengi sana, amesaidia watu wengi sana, hata hawa wengi ambao ni his political, hawa ni watoto wake kisiasa, wengine wao pia amewasaidia hadi kifedha wakati walikuwa shule, amewasaidia, amewamentor, amewacoach, pia aliwapatia platform, because to him, yeye akikupatia platform anaachana na wewe.
Yeah.
Unaenda ukiangalia kina Orengo, ukiangalia kina Anyang' Nyong'o, ukiangalia Ruto mwenyewe, ukiangalia hata pia hata Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe, kwa sababu kuna wakati walikuwa to the no campaign ya the Constitution of Kenya.
Ruto.
Ukiangalia pia the likes of akina Babu Owino, akina Gladys Wanga, wote baba amewanacha, na pia hadi Badi the same, na pia na Junet pia Mohamed. Kwanza yeye anasema Raila alimchukua akiwa kijana, amemsaidia sana, yale mambo mengi ambayo yamekuwa pale, and yet hakuna mahali hata moja the former prime minister amewahi simama kujigamba kama watu wengine ambavyo huwa wanajigamba.
Yeah. Kujigamba
So actually na ukiangalia kuna some characters ambayo watu wanafaa waige na waangalie, ambayo even some of our politicians wakiweza kuangalia inaweza pia tusaidia sana.
But it's so sad that we have known this wakati huyu jamaa amepass. Ndio tumejua maneno ingine yake, and if really denied. And I also condemn this issue ya kubandikiwa kitu. You see, there is a community enye ilibandikiwa huyu jamaa si mzuri. That notion came and it ili stick kwa mind ya watu wengi that even the last time tuki unajua mimi na wewe I think tulikuwa mlengo moja, tukipigia Rao debe, tulionekana ni kama wasaliti, tukakashifiwa sana.
Yeah. Yeah. Yes. Tulikashifiwa sana kabisa kabisa.
And yesterday wakati alikuwa anazikwa, nilisema at least I supported him once. At least niliparticipate kumsupport mara moja.
Yeah. At least, yes. And it was not that easy.
Even kukuwa convinced, hata kukuwa convinced to support.
It was not. Yeah, it was, hata kukuwa convinced. Na ukiangalia, it's because of something that was planted to us.
Yes.
Tunaongea reality, ni kitu yenye ilikuwa imeplantiwa ndani yetu.
Yes.
I will not be part of those who will participate in bringing down ODM. ODM is Baba's biggest legacy. I will do everything to make the party remain united. That was a Secretary General Edwin Sifuna ndiye alisema hivyo kwa mazishi jana. Akasema na tusiweke maneno ingine kwa, sijui alikuwa na address nani, but alisema tusijaribu kuweka maneno ingine kwa mdomo ya mwenye ameaga dunia. Ati tuseme hivi ndiye alikuwa anataka ama nini. No, we know. Sisi tunajua kenye baba alikuwa anataka.
Actually unajua, the good thing na siku hizi tuko na the media and everything else iko pale in the public. And actually hata wakati nao the ODM Secretary General alikuwa anasema haya maneno, kuna mambo ambayo pia tuliona off late, kwa sababu kuna mahali kulikuwa na mambo ya ODM, walikuwa mahali wakiona kuna sherehe ambao walikuwa nayo ya chama chao wakijaribu kujipanga. Ni kuna yale maneno ambayo pia the former prime minister aliacha kama ameyasema, na alisema ya kwamba that is in 2027 chama chake kitakuwa na presidential candidates. So that is, it is there in the media, it is there in the library. So and actually, and you know, is that the only thing that the best thing that can happen is to fulfill the desires ambayo aliacha kama amefanya. At the same time, yeye mwenyewe pia bado alikiri ya kwamba bado wako na support ya the broad based government. Na hakuna mahali tuliona yeye mwenyewe akikashifu wale watu ambao hawa support, kwa sababu kuna watu wa chama chake ambao pia hawa support. So ukiangalia hii ni chama ambayo actually just from its short form ya ODM iko na a lot of democracy pale ndani. But nikiangalia hapo anasema tension plays out in ODM despite calls for unity in 20 years old party. So you can imagine it is also one of the oldest party in our nation. Na wewe unajua political party after 5 years huwa zinaisha, but yeye ameweza kuimaintain for all that time, na pia kuwa na wafuasi ambao wamekuwa nao more than 4 million wafuasi wake, na ndio unaona walijitokeza hadi kwa airport, walijitokeza everywhere ambao walikuwa pale.
Zinaisha.
So it is also seems that kutakuwa na pia na some political change towards now the party and also towards even the nation, because pia kuna ile mtazamo ambayo amekuwa ambayo itajileta.
But now if you look at this, now when I was trying to look at the relationship between Raila and Uhuru Kenyatta, it is a deep relationship because this Raila being the son of the former deputy president, not alikuwa vice president, and Uhuru being the son of the former president, lazima hawa watu walikuwa wanatembeleana, lazima hawa watu wamelelewa pamoja, so they know each other more than we think we may think, eh?
Vice. Yes, yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Exactly. Yes.
Hawa se ni ubeshte wa udosi wa pale kitambo, kama ni Karen ni wa pale kitambo.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
And yeah, ungeiangalia hivyo when Uhuru was eulogizing Baba, it is true ilikuwa inakaa ni brother when you consider that. Na unajua hizi ni dynasty, these are dynasty families, na zikiwa dynasty families, kuna ile possibilities ya hii dynasty kuisha, lakini pia kuna possibilities ya hii dynasty kutoisha.
Yes.
And now the big question was, who is going to take, not now from the ODM but from the family, ni nani ndiye atachukua? If we look at Oburu Odinga, Oburu huyo na yeye, umri wake, he must, lazima wamentor mtu, but kwa umbali, taking Baba's place, Winnie Odinga ako na hiyo weight ya kubeba hiyo legacy.
Umri, yeah. Yeah. Yes.
So Winnie Odinga and she's single, but now I should not be addressing you. I should be addressing people like Kim, that this lady who is single na hana family, she's carrying that part ya nini.
Yes. Yeah. Yeah.
So if I was single, ningesema he needs a man mwenye atampush to that, na sijui wanaume wetu walienda wapi.
Yeah. Yeah.
They should, but anyway, on a lighter note, but she's a lady who is alionyesha kwa umbali ako na hiyo talanta ama ako na hiyo grace ya kuchukua hivi hata kwa nini yake.
Yeah. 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 Yeah.
Speech yake ungesikia ilikaa utani, lakini alijaribu kucommunicate something to the president.
Yeah. Yes. Yeah.
Si ati hawezi taka kurudi kwao. Ingawaje ni mbunge kule kwenye ile ni bunge la East Africa, lakini anaweza tamani kurudi kwao, and I dare her, akirudi kusimama ka place kama Kibera, this lady atakuwa voted for MP.
Yeah. Yeah, East Africa. Yes.
Aanzie hapo, akuje akipika, because hatuwezi chukia dynasty, ni wazuri. Mimi hata mchungaji wangu ananiambiaga usikae mbali na matajiri, kaa karibu na matajiri.
Yeah, kaa karibu na pale. Yes, yeah.
Hawa watoto ufalme uko kwao, si vibaya.
Yes, kabisa. Yeah, be there, tap it.
Yes. Yes.
Na unajua pia hapa nikiangalia, that is gazeti la Standard wanasema how one man shaped Kenya's politics without the presidency. And I've just remembered wakati alikuwa ameapishwa kama the people's president. So many people walisema, hey, the former president angeshika huyu, angefanya nini, angesijui nini, angefanya nini. But watu wao wenyewe tu ukisikia sikia gumzo ya watu wanasema yenyewe kweli the former president alikuwa anajua as to why hiyo maneno aliachana nayo. Because ukiangalia that is vile watu walijitokeza, wale wafuasi wao, actually there was something that was in him and actually alikuwa na a lot of influence. Ukiangalia pia that is recently wakati wamekuwa na broad based government, ukiangalia vile the government iliweza kumsupport wakati alikuwa anawania ile kiti ya AU, it was a very incredible support because the government ilichukulia hiyo kitu ikiwa very serious.
Yes.
And it was also something ambayo pia the government walifanya. Then at the same time ukiangalia pia ile heshima aliweza kupatiwa pale, it is one of the best thing. Na pia also we want to also to offer that is also that is to appreciate our security officers.
Yes.
They really did a good thing because to manage such a crowd ambayo ilikuwa pale na
Yes. Si crowd tu, crowd ya Wajaluo.
yeah, na ile the move, na unajua pia walikuwa wana mourn and they have their own way of mourning.
Morning, yes.
Unajua to them they can express, they can do whatever it is just to express themselves kwa hiyo mourning. Our security officers, they really tried, although bado kulikuwa na some challenges ambazo zilitokea wakati walikuwa that is pale Kasarani, but they really tried in the arrangement, in everything else. Na pia tunataka kushukuru kwa sababu wakati our supporters waliongeleshwa na Mama Ida, waliweza kusikia because aliwaambia waweze ku calm down, wapeane heshima zao na wafuate sheria ambavyo inafaa, ndio tena kusiwe na vifo ambazo zilikuwa pale. Then pia to the committee, they also did their best. Na pia tuliona that is Oburu pia akiaddress pia wananchi ya kwamba watulie na the security officers, they do what they can ili pia wasirushe tear gas, because actually alisema Raila amekula enough tear gas wakati alikuwa uhai, so hakuna haja ya kumsend off bado na tear gas.
Yeah, by the way.
Yeah, alisema hivyo pale. So it shows you that ni kitu ambayo ilikuwa so much consecrated. Na pia at the same time pia the president alisema it was not easy because kupanga haya mambo yote within that you know, within a short period of time haikuwa rahisi, because huyu ni mtu angefaa pengine kama kulingana na the normality, especially kama leo tuko na mashujaa, huyu ni mambo yake ingewekwa kama wiki 2 pale, ikuwe na enough proper planning, ikuwe na mambo yale mengine.
Yes.
In fact hata kuna some of the other president walipeana their statement kwa sababu hangeweza kukuja due now to the short, na pia the preparedness ambayo ilikuwa pale na so many other things ambazo zilikuwa pale.
Yeah.
So ni mtu ambaye that is a legacy yake mwenyewe, that is tumeweza kuiona. And pia na watu wengi wameweza kusoma now to that is a political path. Na pia we just want to say thank you to everyone ambaye aliparticipate kuweza kumpatia heshima zake, kwa wale ambao wali travel from all over the places, everyone did their best kuweza kumpatia heshima ambazo that is alideserve.
Yes, thank you very much mtazamaji. Story ya Raila ni mob, Joey, Joey, Joey. Tutasema hivyo. Hiyo ni rest in peace I think na Kiluo ama ni zao. So thank you very much. We hatutaendelea story ya Raila vile tu ilipewa muda mfupi na sisi hapa kwa studio tuko na muda mchache sana. Unless you have something today to say during this Mashujaa Day.
Just first of all, just to thank our viewers na pia kuweza kuambia kila mtu ni shujaa. Yeah, wewe ni shujaa in your own way, Because kuna hawezi kuwa tu umekaa tu vile tu bila kuwa hujaweza kufanya kitu fulani. But tunashukuru kila mmoja wetu kwa sababu ya vile amekuwa pamoja na sisi. Wakuwe na siku njema yenye baraka. Thank you so much.
Yes, thank you very much. Na tukitoka, kuna hadithi tu fupi kwa sababu ya muda. Kuna kijana mmoja Kimotho alikuwa akifanya kazi kwa bakery. Na kila saa yule kijana alikuwa anaonekana akipanguza kule na kuchukua mikate ambayo imebaki ya mikate. Na akichukua ile ndiye alikuwa akikula, lakini anafanya kazi yake vizuri. Na hata watu walikuwa wakimcheka sana. But he used to pack, anapeleka hadi home. Na mambo inaendelea kuwa hivyo. So siku moja tajiri mwenye hiyo nini akakuja akapata ule kijana. Na akamuuliza swali, "What is your wish?" Akawish siku moja akuwe na pesa mingi, afungue bakery, akuwe akifeed watoto wenye hawana ama watu wenye hawawezi kujifeed, awe akiwa feed, hata kama atakuwa anauza, lakini apate nafasi ya kufeed wale hawawezi feed. So watu walimchekelea sana because walijua huyu hawezi, hiyo ni kitu hawezi make. So siku moja huyu mdosi akaita watu umati mkubwa na akaita yule kijana, akasema yeye hanaga family, mwenye ile bakery kubwa, yeye hanaga family. Na Mungu alimnenea akamwambia, sasa ni heri hii ni biashara sasa ipatiane. Na mtu mwenye ameona ako na value ya kupatiwa ni huyo kijana. Na akapatiwa ile bakery just to fulfill kile kitu alikuwa anataka. So humbleness itaweza kulift to some other extent. So mtazamaji, mimi nitawacha kwa msemo jipu halifuri bila usaha ndani yake. Jipu halifuri bila usaha ndani yake. Ni msemo huu ni wa kawaida, lakini msemo unamaanisha kwamba kitu hakitendeki pasipo sababu. Ukiona kitu kinatendeka hivi, mtu akuulize kwa nini unadhani hivi, mjibu tu, jipu halifuri bila usaha ndani yake. So kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Niseme asanti sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho, tunakuomba utusamehe ama uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, mashujaa nzuri na siku isiyokuwa na buktha. Wasalan wa marahaba.